Wazo la ndoa sio wazo la kwetu, ni wazo la Mungu. Kumbuka hilo. Wazo la ndoa sio wazo la kwako, ni wazo la Mungu. Maana yake nini? Maana yake ukipuza maelekezo ya Mungu hauwezi kufanikiwa kwenye hiyo ndoa, kwa sababu aliyebuni kitu huwa anatoa maelekezo ya hicho kitu kitatumikaje. Aliyebuni, mbunifu huwa anatoa maelekezo. Unatumia simu, hiyo simu aliyeitengeneza ametoa maelekezo, na ukifuata hayo maelekezo utakaa nayo muda mrefu na itafanya kazi zilizokusudiwa. Unatumia gari, hilo gari aliyelibuni ametoa maelekezo ya namna ya kulitumia, na usipofuata maelekezo yake hilo gari linakufa haraka. Hilo gari linakufa haraka. Hilo gari litakufa tu haraka, na tena hilo gari litakuongezea gharama za maisha. Na utakapoenda kwa fundi atakwambia hili gari lingeweza kukaa hata miaka 10, miaka 5, lakini kwa sababu haukufuata maelekezo ya mtengenezaji, hili gari limekufa, hili gari injini yake imenoki, kwa sababu hii gari ilikuwa ni gari ya petroli, wewe umeweka diesel. Hii gari ilikuwa inatakiwa uweke maji, uweke service kila baada ya kilomita 3000, 5000 ulifanyie service. Wewe hujafanya service, na ndiyo maana hii gari imekufa kabla ya wakati wake. Na ukikutana na fundi mstaarabu anaanza kuhuzunika. Kwa hiyo tuna ndoa nyingi zimekosa service. Mwambie mwenzako, mchungaji unamwelewa?